Kuzaliwa kwa Ishmael na ahadi ya kuzaliwa kwa Isaka. Mwanzo sura ya 15 hadi ya 17. Mungu alimtokea tena Abramu katika njozi na kumwambia, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abramu akamuuliza, Ee Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto atakayemiliki, isipokuwa mtumishi wake Eliezeri Mdameski? Mungu akamwambia, Eliezeri siyo atakayemrithi, ila mtoto wake wa kuzaa. Akarudia kumwambia tena, uzao wako utakuwa kama nyota usioweza kuhesabika. Hata leo sidhani kama kuna mtoto anayeweza kuhesabu nyota. Wanasema usiku wa anga shwari, watu wameweza kuhesabu mpaka nyota 5000, ila kuna mabilioni ya nyota, na inazidi kugundulika kwamba nyota hizi ni sayari na mianga au majua mengine. Abramu akamwamini Bwana, na kwa imani yake Bwana akamhesabia haki na kumkumbusha kwamba yeye ni Mungu aliyemtoa toka Uru ya Wakaldayo ili ampe nchi ile airithi. Mungu akamwambia atoe kafara ili kumtoa mashaka kwamba atairithi nchi. Abramu akatoa ndama, mbuzi, kondoo na hua na mwana-njiwa. Alipasua vipande viwili kila mnyama na kuweka nusu kushoto na nusu kulia. Moto ulipita kati ya vipande viwili, na siku hiyo Bwana akafanya agano na Abramu na kuwapa wazao wake nchi ya Kanaani, kutoka mto wa Misri mpaka mto wa Frati. Akamwambia pia kuwa uzao wake utakuwa utumwani kwa zaidi ya miaka 400. Jambo hili lilitokea. Sarai alipoona bado hajapata mtoto, alimchukua mjakazi wake Misri aitwaye Hajiri na kumwambia Abramu amtwae ili apate uzao katika yeye. Hapa Sarai alifuata kanuni za upagani. Hili lilikuwa kosa la kutoamini. Mungu alitaka kumwinulia Abramu uzao kupitia Sarai na si mwingine. Akina mama wanapaswa kuangalia mashauri wanayokusudia kuyatoa, wasitoe ushauri unaowakwaza waume zao, na akina baba wanapaswa kusimama imara kwa kutokubali ushauri mbaya wakati wameshasikia sauti ya Mungu. Japokuwa Abramu alifanya kosa hili, maana kila binadamu ana mapungufu yake, baadaye alijisahihisha na kumwacha Hajiri, na maisha yake kwa ujumla alikuwa kumpenda sana Mungu, hata akaitwa rafiki wa Mungu. Baada ya mjakazi kupata mimba, Sarai akaona kwamba Hajiri anamdharau na kwamba yeye sasa anajiona ndiye mke na ndiye atamzalia Abramu mtoto wa ahadi. Sarai akamwambia Abramu tabia ya mjakazi. Abramu akasema kwamba yeye ndiye bosi, hivyo afanye anavyoona. Wanawake wale wawili waligombana sana. Sarai akawa mkali na kumtesa Hajiri mpaka akakimbia. Alipofika jangwani akielekea Misri, katika kisima cha maji, malaika akamtokea na kumuuliza ni kwa nini anakimbia. Alipotoa sababu, malaika akamwambia, rudi kwa bibi yako na ukanyenyekee chini ya mikono yake. Akamwambia kwamba uzao wake utazidishwa pia na hautahesabika. Alimwambia atazaa mwana na kumwita Ishmael, maana Bwana alisikia kilio chake na mateso yake. Hajiri aliita kile kisima Mungu anionaye. Ishmael alizaliwa baba yake Abrahamu akiwa na miaka 86. Mungu akamtokea tena Abrahamu akiwa na miaka 99 na kumwambia, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Ibrahimu alianguka na kusujudu. Mungu akamwambia kuwa atakuwa baba wa mataifa mengi. Bwana akambadilisha jina lake kuwa Ibrahimu na mke wake kuwa Sara. Akalifanya agano lake kuwa imara na kuwa la milele. Akamkumbusha ashike agano lake, na kila mtoto wa kiume atatahiriwa ikifika siku ya 8. Pia alimwambia kuhusu tohara kuwa hii itakuwa ishara ya agano lake na mtu asiyetahiriwa atatengwa. Alimwambia pia kuwa Sara atakuwa mama wa taifa. Ibrahimu alicheka kicheko cha kutoamini na akajisemea, je, mtu wa miaka 100 aweza kuzaa kweli? Mke wake Sara alikuwa na miaka 90. Kwa desturi ya uzazi wa wanawake alikuwa amekoma. Wanawake wengi hukoma uzazi wakifika miaka 50 hivi. Bwana alimwambia kuwa atambariki Ishmael na kuwa taifa kubwa, ila agano lake ni kwa Isaka ambaye Sara angezaa majira kama yale mwaka uliofuata. Ibrahimu akatahiriwa na watu wote wa nyumbani mwake wa kiume, akiwemo Ishmael alikuwa na miaka 13.
Mungu akubariki unaposubiria ahadi zake.